Tunatambua Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoshika hatamu, kwa hiyo automatic ilani yake ndiyo ambayo inatekelezwa. Nimelisema hili makusudi, moja, kuweza kuondoa ile sintofahamu ambayo inazoeleka unapozungumza Chama cha Mapinduzi katika Baraza la Vijana Zanzibar, unaonekana baraza linafanya siasa. Hii sio siasa, ndio miongozo na ndo duniani kote. Chama ambacho kinashika hatamu basi ilani yake ndio ambayo inatekelezwa. Na kwa nini? Kwa sababu wataulizwa na wananchi, wamepewa ridhaa, basi walifanya nini kwa kile walichokiahidi. Kwa na sisi katika ilani ile, ukienda kusoma ibara ya 210D inaeleza, ilani imeshiba, imejaa kila sehemu, lakini inaeleza wazi wazi kwamba katika mwaka huu 20 mpaka 25 basi vijana graduates wa vyuo na vyuo vikuu watakwenda kuunganishwa, kuhamasishwa na kushajihishwa kuanzisha vikundi vya kutoa huduma, si kwa lengo jingine lolote, ili waweze kujiajiri, kwa sababu hiyo inakwenda sambamba na ile ibara ambayo inazungumza juu ya ajira 300,000. Sasa nafasi yetu tumetajwa kabisa kama wasomi vyuo, wahitimu wa vyuo na vyuo vikuu wasiopungua 20,000 basi wawezeshwe kuweza kupatiwa training, wawezeshwe kupatiwa mikopo, lakini waunganishwe ili waweze kuwa watoaji huduma na kuweza kujiajiri. Kwa hiyo leo lengo na azma kubwa tumesema sisi tumekuwa ni vijana wa bahati, miongoni mwetu tumekutanishwa hapa na Baraza la Vijana Zanzibar ili tuende tukafanye jambo hilo. Nadhani naeleweka vizuri.
Ajira hizi 300,000 zitatokana na sekta isiyo rasmi, na tunaelewa mfumo wetu wa elimu kwamba tunasoma kwa ajili ya kupata ajira. Nadhani sasa ni muda mwafaka watu tusome kwa ajili ya kuongeza ujuzi na weledi, lakini tuangalie njia za kujiajiri wenyewe. Na sisi kama wizara tutasaidiana sana na nyinyi kuwapa miongozo ya vipi mnaweza kuajiri wenyewe. Kwa hiyo mambo mawili matatu nitaka kusema. Jambo la mwanzo kabisa, ni muhimu sana kila kijana akawa na dream. La pili, unatakiwa hiyo ndoto yako uiamini kwamba kweli unaweza kufikia pale. La tatu, unaweka mikakati mbalimbali ya kuweza kufikia hiyo ndoto. Kwa hiyo ukiwa na dream itakusaidia sana kuona wapi unataka kwenda. Jambo jingine ninalotaka kusema ni kwamba tumeanza na wachache, lakini target ni vijana 20,000 kwa miaka 5. Ni wastani wa vijana elfu ngapi kwa mwaka? 4,000. Kwa hiyo sisi tuna kazi kubwa, nyinyi mnaweza kuwa mabalozi wa kupeleka taarifa kwa wenzenu vijana wengine ambao mmemaliza nao pamoja, lakini pia na wale wanaosoma. Lakini tuna jukumu kubwa sana la kuwafikia vijana wengi waliomaliza vyuo, kuwapa taarifa na kuwaendeleza. Kwa hiyo kwa upande wa wizara, kama alivyosema katibu kwamba tumetenga bilioni 7 kwa mara ya mwanzo nadhani kwenye bajeti ya vijana. Kuna mazungumzo yanafanyika sasa hivi ya kuwa na mfuko mmoja wa uwezeshaji. Mheshimiwa Rais ametuelekeza hivyo, na kuna taasisi na mijadala inaendelea sasa hivi. Lakini mbali ya hapo, wakati nyinyi mna changamoto ya ajira na sisi tunaangalia vipi mnaweza kupata ajira, tumefanya kazi kubwa ya kuzungumza na taasisi za fedha za Tanzania na wako tayari kutoa fedha kwa ajili ya vijana. Lakini fedha hizi si ruzuku. Fedha hizi zitakuwa katika njia ya mfumo wa mkopo. Bila shaka tutajaribu kuongea nao uwe ni mkopo wenye masharti nafuu, au tutaweza kuwapa taarifa kwamba taasisi hizi za fedha huyu na huyu na huyu masharti yake ni haya, halafu tunakupeni nyinyi fursa vijana kuamua wapi unataka kwenda. Lakini kupata mkopo ni kitu kimoja ambacho kwangu mimi ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza ya vijana ni kupata taaluma sahihi. Unataka kufanya nini? Mjadala wa leo hapa unakuleta pamoja, tumeleta watu wa ushirika, wataeleza utaratibu wa kujiorganize au kujiandaa kama vikundi au mtu mmoja mmoja, na vipi unaweza kuwa ni chombo rasmi kinachotambuliwa na serikali ili kama unataka fedha za mkopo uweze kupata. Kwa hiyo mafunzo ni muhimu sana. Haya mnaopewa hapa ndo hatua ya mwanzo kabisa ya kuweza kuandaliwa nyinyi kwa ajili ya kwenda kupokea hizo pesa baadaye.
Jina naitwa Mgoli Lucian. Kwenye mafunzo haya na nadhani kwa mtazamo wangu kwamba vijana wasomi watapata nafasi nzuri ya kujadiliana kwanza changamoto zao, Lakini la pili, watapata taarifa ya fursa zilizokuwepo serikalini ambazo naibu katibu mkuu amezieleza nyingi na vijana wengi walikuwa hawazijui. Lakini la tatu litalowasaidia hizo fursa wakisha kuzijua namna gani wa kuzipata. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo yatawasaidia, lakini pia wanapata kujuana, networking, mmoja na fursa hii na ile, kusaidiana kwa sababu wana taaluma tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni mafunzo ambayo yanawajengea uwezo namna bora ya kupata fursa za kusaidiana wenyewe, lakini serikali yetu kuwapa wao fursa ya kupata ajira kwa namna ya kujisaidia wenyewe. Na tukumbuke ajira hakuna za kutosheleza serikalini. Kwa hiyo lazima tuende kwenye private sector ambao kuna ajira. Lakini unajiuliza mtu akichukua huo mkopo anauendelezaje, anausimamiaje, anaenda kufanya nini? Si swala la mkopo tu, swala zima la uongozi, namna bora ya kupata ile fedha na kuweza kuitumia na kuirejesha baadaye. Hakuna duniani anaojua kila kitu, hakuna alozaliwa anajua. Ni swala la kuwajengea watu uwezo wa kujiamini, kuwafundisha ili waweze kuweza wanapoingia kwenye soko la ajira waweze kufanya ushindani. Hakuna dunia sasa hivi ya peke yako, dunia sasa hivi ni kijiji. Kwa hiyo unapoingia kwenye soko la ajira hususan la sekta binafsi, unakutana na mataifa mbalimbali. Kwa hiyo unapoingia kwenye interview lazima uwe na confidence ya kusema nafanya interview hii na nafahamu ninachoenda kukifanya. Kwa hiyo hilo ili uweze kuondoka ni vijana kuwajengea uwezo tu, na uwezo wenyewe ndio huu umeanza kujengwa na Baraza la Vijana. Nje ya hapo vijana watajidanganya tu. Na fursa nzuri iliyokuwepo sasa hivi kwamba kila aina ya ajira inataka sifa gani uwe nazo. Unaweza kuwa na sifa lakini kwenye interview ukafeli. Kwa hiyo lazima tuwajengee watu uwezo. Wakati mwingine mtu kutetemeka tu kwa sababu imetumika neno interview. Wengine wakati mwingine labda ni lugha yenyewe. Kwa hiyo inawezekana ni mtaalamu lakini kuwasilisha ile lugha kutoka kwa kwenye ubongo kupeleka kwa muhusika anashindwa. Kwa hiyo unamjengea uwezo kuifikisha na mambo yakaendelea vizuri.
Leo hapa tumekutana na Baraza la Vijana Taifa pamoja na idara ya uwezeshaji ambao wanatoka katika ushirika kwa lengo la kuwahamasisha vijana ambao ni graduates pamoja na wanaoendelea na masomo yao vyuo vikuu waweze wajikusanye wao wenyewe ili wabuni miradi mbalimbali na kuwapelekea kwa lengo la kuwasaidia, kwa sababu vijana wengi sasa hivi hawapo competent. Wanapotoka vyuo vikuu wanakaa muda mrefu kwa kusubiria ajira za serikali, na kawaida ya serikali haiwezi ikaajiri 100% wa raia wake. Kwa hiyo ipo haja sisi vijana ambao tulikuwa graduates na wanaoendelea na vyuo vikuu kubuni miradi mbalimbali na mawazo ili kuishawishi serikali iweze ikawasaidia kujiwekeza wao wenyewe kwa kupitia sekta binafsi.
Kupitia mafunzo haya ambayo yameweza kuandaliwa na Baraza la Vijana, mafunzo mazuri, lakini pia kupitia mimi ama kupitia na wenzangu ambao tulikuweko hapa, ni moja ya njia ambayo inaweza ikatengeneza network ambayo ikatufanya sisi vijana kuweza kufikia malengo yetu. Tumeona kupitia mafunzo tumeambiwa tuunde vikundi vya ushirika, labda vikundi vya ujasiriamali. Kwa hiyo kupitia vikundi ambavyo sisi tutaweza kuvianzisha vitatusaidia sisi kuweza kujikwamua kiuchumi, lakini pia kuondokana na ule tegemezi kwa serikali kwamba kila kitu serikali itatufanyia ama tutegemee tu ajira serikalini. Tusitegemee tu serikali kwamba, lakini pia kama watu ambao tunatoka vyuo vikuu tuweze kujiongeza. Sio lazima tu kwamba mimi nikitoka hapa na shahada yangu ya ualimu kwamba mimi niwe nategemea tu ajira ya kuwa naenda kusomesha labda skuli fulani ama niajiriwe serikalini. Kupitia ule ule walimu ambao umeusomea, unaweza tu ukatafuta tuition tu ukawa unasomesha watoto labda kuanzia chekechea ama sekondari, primary, ukawa mwenyewe tu. Ile inaweza ikakutoa wewe katika hatua moja na kufikisha katika hatua nyingine. Lakini pia kujiongoza kwengine, kuna vitu ambavyo sio lazima ufundishwe chuoni. Kuna masuala ya kuandika labda concept note, kuna masuala ya kuandika maelezo binafsi yako, tunaita curriculum vitae. Mwanafunzi wa chuo unatoka chuoni, kile kitu sio cha kutoka ukaenda ukasomeshwa nje. Kwa hiyo tujitahidi sana, kuna vitu ambavyo niseme visitufanye tukawa tunaona aibu ukitoka nje. Kwa hiyo tuweze kujiongeza na kuwa wabunifu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.